Ya Elie Mpanzu rasmi ameanza majukumu yake ndani ya Simba Sports Club kwa maana ya kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa sawa, na mambo yake yakishakaa sawa sawa ataanza kuitumikia Simba kwenye mashindano ambayo yako mbele yetu. Lakini kwa sasa niwaambie tu wana Simba kwamba Mpanzu ni maji ya Simba na ameshaanza kuitumikia Simba kwenye mazoezi.
Msemaji, huku ubaya into practical kumegoma.
Huku kwenye Simba Queens ubaya haujafanya kazi, ubaya ubwela. Kwa hiyo tunaangalia namna gani ya kuinject ubaya ubwela kwenye Simba Queens ili na wenyewe waanze kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali.
Wapinzani amekuja vizuri, wapinzani Yanga Princess msimu huu.
Kikubwa nani? Nani? Hapana, hatujafungwa kwa sababu ya ubora wa wapinzani wetu. Wapinzani wetu ni wa kawaida mno.
Ah.
Tena yes, wa kawaida sana.
Ah.
Laiti kama tungekuwa tuko sawa sawa kwa upande wetu, tungeanza mechi tukiwa tuko sawa sawa, tungekuwa tunamfanya vibaya mno. Yanga Princess hana uwezo wa kutufunga Simba Sports Club, kila kitu kikiwa kimekaa sawa kwa upande wetu.
Umewaita.
Kwa hiyo yes, siri mwelewe.
Leo ni Yanga Princess.
Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba makosa yetu, vitu havikukaa sawa sawa, lakini tazama namna ambavyo tumecheza. Kikosa kikuwa kile ambacho mwalimu alitaka kiwe, lakini bado hawakuweza kufurukuta mbele yetu. Kwa hiyo sisi tunafahamu kama sisi tumefeli wapi, tunakwenda kuangalia wapi pa kurekebisha. Mnyama ataanza ligi akiwa na moto wake ambao tumeuzoea.
Ni kama kocha Edna Lema hivi anawafunga sana Simba Queens. Hii mara ya pili nakumbuka alivyokuwepo, alivyoondoka, amerudi amewa.
Ngoja ligi ianze, ngoja ligi ianze.
Eh.
Ndio kwamba maji yatajitenga na mafuta.
Ngoja ligi ianze, ngoja ligi ianze.
Kuna ubaya ubwela utakuwa addicted huko eh? Eh.
Tutauinject ubaya ubwela, tutaupandikiza into practical ubaya ubwela. Na Queens na wenyewe waanze kuutumia ubaya ubwela.
Ila mnawaambia mashabiki kwamba medali mtavaa ya mshindi wa tatu. Kwa sababu
Mshindo tatu we don't count on it. Ni mechi ya kukamilisha ratiba sana. Hauwezi kwa timu kubwa kama Simba ukaweka malengo ya kuwa mshindi wa tatu. Tunachoangalia tu ni kuja kukamilisha ratiba, baada hapo mnyama aendelee na mambo yake.
Shukrani sana.
Haya.
Leo.